Wapo baadhi ya ndugu zangu ambao wako Morogoro washaniambia achana na hayo mambo, rudi huku Ifakara.
Okay.
We kila siku unaimba, kila siku utatoka kesho hautoki, wala tunawasikia wenzio wanatoka wanatoboa, wewe hufanyi chochote. Acha muziki, rudi kufanya mitikasi zingine, utazeeka huko bila sababu za msingi. Hiyo vitu vilikuwa vinanikata sana, vinaniumiza. Na siwezi kusema, lakini wapo baadhi ya ndugu zangu walikuwa wanakomaa mimi niache kufanya muziki nirudi.
Okay.
Yaani nirudi Morogoro nikafanya mishe zingine, kwa sababu of course nilikuwa nafanya mishe zingine za kulima lima na biashara zingine ndogo ndogo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo waliamini toka nimeondoka, hata zile baadhi ya biashara zangu zilikuwa zimekufa. Niliachia watu, yani nilikuwa na my library, nilikuwa na boda boda kama mbili zinafanya. Zote watu waliuza, walifanya kila kitu. Kwa akaamua tu kunishauri bana, achana na muziki kwa sababu mwaka wa pili unaenda wa tatu na hujatoboa.
Okay.
Tunaona wasanii wenzio wanaonekana kila siku wanafanya nini.
Okay.
Iliniumiza, lakini sikukata tamaa, nikaendelea kuhustle pale pale. Na nashukuru nilipokuwa naishi kwa yule rafiki yangu, hata dada yake alikuwa anajua nini nafanya. Hakuwahi kunichukia hata siku moja, hakuwahi kunikataa na hakuwahi kunikatisha tamaa kwamba achana na hivyo. Nilikuwa nakula bure pale, nafanya nalala bure.
Okay.
Wakati mwingine nilikuwa nashughulika na kazi zingine za kujitafutia riziki ili niweze kuishi, lakini mwisho wa siku nilifanikiwa kuonekana kwenye muziki huu na mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo kitu ambacho kilinikatisha sana tamaa ni hicho za baadhi ya ndugu zangu kuniambia acha muziki, rudi ulime.
Spotlight.